Wema.
Alhamdulillah.
Bwana, timu zetu zimefanikiwa kusonga mbele hatua ya kwanza baada ya kumaliza hatua ya awali. Young Africans idadi ya goli 9 imempeleka mbele, anaendelea kuendeleza ubabe, lakini watu wanasema ameenda kukutana na kigogo barani Afrika Al Hilal. Tunaenda kutazama ni mechi aina gani. Ni kweli Yanga ametoka kwenye mechi rahisi, sasa ameingia kwenye mashindano rasmi.
Bila shaka ni sahihi kusema Yanga wanakwenda kuanza rasmi michuano hii ya ligi ya mabingwa, kwa sababu awali wakati wanacheza na Zalan baada ya kupangiwa kwa wafuatiliaji, kila mmoja akaona ni jinsi gani pengine Zalan itashindwa kuwauliza maswali stahiki Yanga, na ndicho ambacho kimetokea. Na nilisema mapema kabisa kwa mechi hizi Yanga ambazo wanacheza, na kwa bahati nzuri zote wamezicheza wakiwa Tanzania, ni kama warm up. Ni michezo ya kujitayarisha, ni michezo ya maandalizi kuelekea kuanza rasmi sasa kwa michuano. Yanga wanakwenda kukutana na Al Hilal ya Sudan, timu ambayo ina historia kubwa barani Afrika, lakini ina historia kubwa sana katika nchi ya Sudan. Ndio mabingwa wa kihistoria wa Sudan, wakiwa wametoa taji la ligi kuu ya Sudan mara 29. Hata wale El Merreikh ambao tunawaona mara nyingi wanakuja na kuna mara kadhaa wamekuwa wakiogopeka, wamechukua mataji ya ligi ya Sudan mara 19. Kwa hiyo wamezidiwa mara 10. Kwa hiyo ni mabingwa wa kihistoria. Ni timu ambayo iko kwenye michuano hii kushindana, na ni timu ambayo inakwenda kutoa upinzani sahihi kwa Yanga. Jinsi ambavyo mashabiki wa soka wamepokea Al Hilal kupita, nafikiri ndivyo ambavyo Al Hilal pia watakuwa wamepokea taarifa za Yanga. Unakutana na mpinzani ambaye ametoka kumbamiza mtu magoli 9. Sio mchezo, lazima uwe na tahadhari. Kuna striker umekafunga hat-trick 2, ana magoli 6 kwenye mechi 2. Kwa hivyo nafikiri ni habari ambazo zinaweza zikawa zimepokelewa kwa umakini kwa pande zote mbili, na kutakuwa kuna tahadhari kubwa sana.
Ibenge anarejea Tanzania kwa mara ya 4 baada ya kuja mara 3 akipoteza zote, 2 na Vita, 1 na RS Berkane. Anakuja sasa dhidi ya Young Africans. Tunaamini Ibenge anakuja kutangaza sana yeye vita yake ama kujiuliza yale maswali, kwa nini nakuja kila ninapokuja kwenye ardhi ya Tanzania napoteza.
Nafikiri kuna individual achievements alafu kuna ile club achievement. Club kama club ya Al Hilal matamanio yake ifanye vizuri, lakini kama ulivyosema Ibenge mara nyingi anakuja Tanzania na mambo yamekuwa mabaya, lakini individual achievement atafurahi zaidi kama safari hii pengine akipata matokeo. Lakini yote kwa yote mechi hizi za Afrika zinaendelea kulindwa ama zinakuwa zinaishi ndani ya utamaduni wetu wa Afrika. Ugenini wanapo pagumu sana. Yeye mwenyewe anafahamu, anakuja pale kwa Mkapa sio sehemu rahisi pale. Licha ya kwamba anakutana na Yanga ambao wamekuwa hawana wakati mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa hivi karibuni. Lakini anafahamu anakutana na timu ambayo ina wachezaji ambao na wachezaji wenyewe wanamfahamu. Na wenyewe na yeye pia anawafahamu wachezaji wa Yanga. Anachukua tahadhari zote, anawafahamu wakina Mayele, anawafahamu wakina Lomalisa, anawafahamu wakina Bangala, anawajua in and out. Kwa hivyo nafikiri kikubwa cha kuvutia cha kwanza ni timu hizi zinakutana, kila mmoja akimuinda mwenzake. Lakini cha pili, Nasreddine Nabi amefanya kazi Sudan, ni marafiki wanakutana, kitakachoshindana uwanjani ni mbinu, ni mchezo wa kuvutia bila shaka. Ingawa sio advantage kwa Yanga kwa kuanzia nyumbani Tanzania na kwenda kumaliza Sudan. Nafahamu mazingira magumu ya Sudan unapokwenda kucheza na timu za pale. Sisi tunapenda mpira, wa Sudan ni wenda wazimu kabisa inapokuja swala la timu zao. Ni watu ambao sio wa kukaa na kusubiri goli ya machenga, ni watu wanashangilia mwanzo mwisho, na kwa kile ambacho wako nacho, iwe ni baruti, iwe ni nini, fataki, uwe moshi uwanjani, fujo fujo, yani mradi tu kuna watu hata wengine hawafuatilii mpira, ni wenda wazimu yani kwa kifupi. Kwa hivyo mazingira yatakuwa ni magumu sana ugenini, jambo ambalo Yanga watakuwa kujipanga nyumbani. Kuna hesabu wanatakiwa wazimalize hapo kabla ya kusafiri kwenda Sudan.
Unaamini Yanga kama atafanikiwa kushinda goli 2 katika uwanja wake wa nyumbani itampa tiketi nzuri ya kuelekea katika hatua ya makundi?
Hawa nikukumbushe kitu kimoja. St George alishinda mabao 2 kwake. Kilichotokea ugenini imekuwaje? Hakupata bao, akafungwa goli. Shughuli imeishia hapo. Na kinachotuumiza Afrika, bado tuna faida ya goli la ugenini. Pambana upambanavyo, hakikisha unapata magoli ya kutosha, usimruhusu mpinzani apate goli kwako. Ila wewe upambane uende ukapate goli kwako. Sijui umeelewa?
Kwa hivyo kupata ushindi, pengine uongozi wa magoli mawili, bado haijawa salama sana. Simba walicheza na Nyasa Big Bullets baada ya kushinda magoli mawili, lakini bado hawakusema tumepita. Ilihitajika tena ifanyike kazi ya ziada. Inafahamika ile mechi ya kwanza ni 50%, mechi inayofuata 50 ndio nakamilisha 100%. Kwa hivyo ni magoli ambayo hayatoshi, lakini yanaweza yakatosha sana kama watakuwa imara, hasa katika kuhakikisha ukienda ugenini hauruhusu nyavu zako kutikisika.
Tukitizama Tanzania ama Young Africans, vimo vyao si virefu sana tofauti na Al Hilal ambao tumeona wakicheza dhidi ya Simba, dhidi ya St George. Inaonekana ni warefu, wana nguvu, wana kasi. Advantage itakuwa ni upande wao kwa sababu kwa vimo vyao, na wanaamini kwamba Tanzania sisi ni wadhaifu sana kwenye magoli ya vichwa, kwa sababu ni kama inatutesa taifa zima kwa inapokuja kwenye masuala ya magoli ya vichwa, kona na set pieces.
Nafikiri wewe hilo swali lako umeliuliza, ila unaweza ukawa msaada mzuri sana kwa wageni wanaokuja hapa. Inapasa kulifuatilia na ukaacha uwanjani wale makocha ama wataalamu wa set pieces wapambane, kwa sababu ukishaona una shida kwenye mipira ya kutenga lazima uwe na mtaalamu ambaye anasimamia eneo hilo. Sasa sijui kuhusiana na Yanga, Simba na timu za Tanzania zinafanyaje kuhusiana na hilo, lakini kuwa na mchezaji ambaye ana kimo kifupi haimaanishi utakuwa dhaifu katika mipira ya juu. Kuna watu wana spring, tunasema wana spring kwenye miguu, watu wananeza, watu wanaruka. Hilo liko wazi. Kwa hiyo nafikiri ni hali ya kujituma, jinsi ya kujipanga uwanjani kimbinu, unakaba vipi mipira ya kutenga, una utulivu kiasi gani unapokuwa na mpira, nidhamu ya kiasi gani uko nayo pale ambapo hauna mpira. Ndivyo vitu ambavyo vinaweza vikasababisha timu kama timu kupata matokeo. Madhaifu yako yanaweza kawa pia ni silaha kwako, kwa sababu unakuja mtu anajua yule ana udhaifu fulani, lakini ushaufanyia kazi, inakuwa ni silaha tena kumwangamiza.
Kwa Mayele kufunga hat-trick katika michezo miwili kutamuongezea ugumu kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal ambao wanajua kabisa Mayele ni mchezaji wa aina fulani, na hapo mwanzo Ibenge alimhitaji Mayele kufanya naye kazi katika klabu ya Al Hilal.
Mimi nikisikia taarifa zako mtaani kwako bwana, unapiga sana watu, ukija mtaani kwangu lazima niwe tahadhari na kutakuwa kuna ulinzi wa hali ya juu. Nafikiri kimbinu haihitaji utumie akili nyingi sana kuweza kumpatia ulinzi mshambuliaji hatari kama Mayele. Tayari taarifa zake wanazo, na uzuri ni kwamba anafunga kila aina ya goli. Ni unstoppable. Kwenye michuano ya kimataifa ndo kaanza hivyo, lakini katika ligi kuu pia anafunga magoli. Mbinu, kuna wakati Sir Alex Ferguson alikuwa anasema sio lazima uwe muumini sana wa mbinu, unaweza ukamtafutia tu watu wa ulinzi shirikishi wakatembea naye uwanjani. Yaani hao ndo kazi yao, sijui umeelewa? Unawakabidhi, shughulikeni na Mayele. Nafikiri atawasumbua sana, lakini kama amefanya homework vizuri Ibenge, atakuwa amelifanyia kazi. Nafikiri itampa pia challenge Mayele, kwa sababu kuna kelele nyingi mtaani, wao umewafunga Zalan wepesi, sio leo umefunga magoli rahisi. Kuna hitaji aendelee kuprove what wrong, mimi naweza kufunga kwenye mechi yoyote, hata wa Al Hilal walete nitafunga. Kwa hivyo ni kitu cha kusubiri, kinavutia kwa kweli. Nafikiri niliandika hivyo Haaland mtupu, Mayele baada ya kuweka hat-trick ile ya kwanza. Wakati mwingine ni masiara tunafanya kuchagiza tu, lakini ukisema ufike kwa Haaland huko tutakuwa mbali sana, na pengine hata Mayele tusingekuwa naye hapa, sio? Ni striker wa viwango vya juu. Tulizungumza mara ya kwanza, nitarudia kile ambacho nilikisema. Amekaa Tanzania kwa kipindi kifupi, amefunga magoli ya muhimu ambayo yamewezesha timu yake kupata mafanikio ya mataji, lakini bado yeye kama yeye hajaweka ile mark ya kusema mimi nimeshakuwa mfungaji bora. Kwa hivyo watu wanatamani kumuona anafunga na anakuwa kinara wa mabao. Kwa hiyo anapaswa kulifanya hilo akiwa katika ligi kuu, lakini anapaswa kulifanya hilo pia akiwa katika ligi ya mabingwa, platform ambayo sio nzuri sana kwa mashabiki, kwa sababu Mayele akifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa lazima mwewe wale waanze kuzunguka, watu wenye pesa zao kwenda kumchukua na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nafikiri ni hatari, lakini bado ana nafasi kubwa ya kuendelea kuthibitisha uhatari wake kwa kuendelea kufunga na kuwanyamazisha wale wote ambao pengine watu wanahisi ama wanaona wanakwenda kutoa upinzani kwake katika kiatu cha dhahabu.
Kwa upande wa rais wa Yanga, kiti chake kitakuwa cha umoto ukubwa gani endapo Young Africans atashindwa kusonga mbele kwenye hatua hii ya makundi?
Mimi nilishasema kitu kimoja katika watu ambao wana sio niite nini, ni ngao, yaani ni ngao ngumu kweli kweli kutoka kwa mashabiki. Ni rais wa Yanga Hersi. Hersi ana ulinzi mkubwa sana wa mashabiki kwa sababu ni mtu ambaye amepambana kweli kweli kuitoa Yanga katika hali ngumu.
Alikuta Yanga haina ramani. Samahani kusema hivi, yani ilikuwa kama haina mbele wala nyuma. Yanga kuchangisha, ilikuwa zinapitishwa vikombe, watu wanachangisha hela, ilikuwa haina pesa. Yanga ilikuwa haina mafanikio. Misimu minne ni parefu ndugu yangu. Mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka la nne amefanya mtihani wa taifa ujue. Alafu watu kila siku wanaugulia tu maumivu. Kwa hivyo kwa pale ambapo wamewatoa Yanga, wana Yanga wengi wanaamini bado yuko katika safari ya kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Na katika kuwafikisha huko wanapotaka kuwafikisha, kuna kuanguka na kujipukuta umesimama na kuendelea na safari. Kama atashindwa kwenda mbele na kufika pengine hatua ya makundi msimu huu, sidhani kama itamweka katika wakati mgumu, lakini itamualert kwamba next time wafanye nini, kwa sababu wameshafanya hivyo. Walishindwa mara ya kwanza, unakumbuka, wafanya usajili wa maana, mara ya pili wakarudi wakafanikiwa. Kwa hivyo ni katika kujifunza, na hii pia itakuwa ni experience kwake, kwa sababu kwa mara nyingine tena anapata fursa. Hii ni mara ya kwanza sasa akiwa kama rais, timu iko katika michuano ya kimataifa.
Sasa turejee kwa wekundu wa Msimbazi. Wamemaliza nao michezo yao.